Bado zoezi la kupiga kura linaendelea tangu tulivyoanza saa 12 asubuhi ya leo, na hapa sasa hivi niko Bihawana hapa jijini Dodoma, niko katika kituo cha kupiga kura hapa Bihawana, na bila shaka watu wamejitokeza kwa wingi ili kutimiza haki yao ya kikatiba, na hapa nipo na mmoja wao niweze kuzungumza naye mawili matatu. Habari yako?
Salama.
Kwema. Unaitwa nani?
Naitwa Jeremia Masengwa.
Zoezi la kupiga kura umelionaje?
Oh, niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumepokelewa vizuri, huduma inaenda vizuri, watu tumefika salama mpaka sasa hivi tumehudumiwa vizuri, mpaka hatimaye tumemaliza, nishamaliza.
Wewe umeshapiga kura?
Eh, mimi tayari.
Ulifika pesa ngapi?
Oh, mimi nimefika takriban kama mida saa 3.
Saa 3.
Ndio.
Okay, asante sana, nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Huyo ni mmoja ya wananchi ambao tayari wameshapiga kura, lakini bila shaka tulipata wasaa wa kuzungumza na mgombea ubunge wa jimbo la Dodoma mjini, Mheshimiwa Pascal Chinyele, naye tupate kumsikiliza mawili matatu ambao tumepata kuzungumza naye.
Zoezi la upigaji kura mpaka sasa linaendelea vizuri. Wapiga kura wote wanaokuja katika kituo hiki wanapiga kura vizuri. Bahati nzuri vituo viko vya kutosha katika shule ya sekondari Bihawana. Kila anayekuja anapiga kura, hakuna msongamano, hakuna foleni ndefu. Kwa hiyo wapiga kura wanapiga kura vizuri na kwa kweli hawapotezi muda, wanapiga kura wanaelekea kwenye maeneo yao ya kazi na wengine wanaenda majumbani. Natoa wito kwa Tume Huru ya Uchaguzi iwaelekeze maafisa wao kuwasaidia wale wote wenye vitambulisho vya kupigia kura wapige kura. Wako wapiga kura ambao majina yao yanaonyesha kwamba wanatakiwa kupigiwa kura katika kituo fulani, lakini kwa bahati mbaya waelekezi, yani maafisa wanaohusika wakiwa makarani na wasimamizi wanaelekeza waende katika maeneo mengine ambayo wakati mwingine ni nje ya jimbo la Dodoma mjini, na wakati mwingine yaweza kuwa katika jimbo la Dodoma mjini lakini katika eneo tofauti ambalo wakati mwingine analazimika kuchukua usafiri, na ndugu zetu walio wengi tunafahamu hali zao sio nzuri. Kwa hiyo natoa wito kwa maafisa wa Tume Huru ya Uchaguzi katika vituo kuhakikisha kwamba watu wote wanapiga kura kwa kuwa vitambulisho wanavyo na wanapiga kura halali. Watoe maelekezo, wapige kura, watu wote wapige kura, kwa sababu kupiga kura ni haki ya kila Mtanzania na hususan yule aliyejiandikisha kupiga kura. Kasoro zinazojitokeza ni kasoro ambazo kwa wakati mwingine ziko nje ya uwezo wao. Kwa hiyo waruhusiwe kupiga kura kwa namna itakavyoonekana inafaa. Vituo vya kupiga kura havina msongamano, kuna ulinzi wa kutosha. Lile tishio lililokuwepo la maandamano na kuwasababishia labda maumivu ama kuhatarisha maisha na uhai wao halipo na halitakuwepo. Kwa hiyo watoke waje wapige kura. Kwa wale ambao hawajisikii vizuri, ni vizuri wakatoa taarifa, na hakika watendaji wa serikali, wanajamii watawasaidia kuja katika vituo na kupiga kura pasipo shaka yoyote.
Kutoka hapa jijini Dodoma, jina langu ni Agnes Peter wa TMC News.